Mstari wa 7 anasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Ehe, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Badala ya kutafuta sheria kinywani mwake, wanaenda kutafuta majungu na umbea kwa kuhani. Haitakiwi. Kuhani anatakiwa awe na maarifa. Kuhani anatakiwa awe ni mjumbe mwakilishi wa Mungu, sio mjumbe wa shetani kuja kuchafua kanisa au kuchafua huduma. Kwa sababu gani? Watu wanamtegemea kwenye kinywa chake wapate maarifa. Yeye baada ya kupa maarifa anaanza kutukana huduma za wengine. Haleluya! Huyo sio kuhani wa Mungu, ni kuhani wa kipepo. Haleluya! Watu wanamtegemea awalishe chakula cha kiroho. Watu wanamtegemea awepe maarifa. Watu wanategemea wapate ujumbe kutoka kwa Mungu ukawakanye. Yeye kazi ni kutukana watu wengine. Huyo sio kuhani wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Kwa sababu gani? Tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Sheria ya Mungu tunaitafuta kwenye kinywa cha kuhani. Haleluya. Alafu anasema watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kuhani ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuhani wa giza, kuhani wa mateso, yule kuhani mchawi ni mjumbe wa shetani. Haleluya. Ni mjumbe wa kipepo, ni mjumbe wa laana, yule kuhani wa madhabahu ya mateso. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuwang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia tena kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Haleluya.
Amen.
Kuhani wa madhabahu ya mateso yako unatakiwa ushughulike naye. Haleluya. Huu sio wakati wa kubembelezana. Haleluya. Huu ni wakati wa kuingia kwenye maombi na kushughulika naye. Hebu angalia kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa tutakwenda mpaka wa 4. Anasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Huyo ni Yesu anatenda miujiza, ila kuna wengine hawataki. Haleluya. Anaponya viwete, wengine hawataki. Anatenda miujiza, wengine hawataki, wana wivu. Anasema, anaendelea kusema, Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Akasema, nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa kuhani ukaitoe sadaka. Kwa hiyo kuhani kama ni mchafu, hiyo sadaka yako haifiki. Haleluya. Kuhani kama ni yani yupo yupo tu. Haleluya. Hiyo sadaka unayoitoa kwa hiyo kuhani haifiki. Haleluya. Ndio maana Yesu ana ujasiri, anamwambia yule aliyetakasika ukoma wake, nenda ukaitoe sadaka kwa kuhani kama alivyoamuru Musa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuhani ni kiwakilishi chako kwa Mungu. Unapokwenda kuhani ukamwelezea shida yako, anatakiwa iwakilishe kwa Mungu, sio kukupiga majungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia shida yako, anaenda anaisema pembeni. Haleluya. Unamwelezea matatizo yako, anaenda kukutangaza. Huyo kuhani si kuhani wa Mungu huyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukajionyeshe kwa kuhani. Ni sawa sana wengine wanaenda kwenye kuhani wa giza, wanatoa kafara zao, wanatoa fedha zao. Haleluya. Ili wamloge mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni makuhani wa madhabahu ya mateso. Haleluya. Tutashughulika nao kisawasawa. Hebu angalia tena kitabu cha Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mkato 57 mpaka 65. Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5, mkato 57 mpaka 65. Tunakwenda kusoma neno la Mungu. Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu Atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Hao ni makuhani, Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wa dini, hawa ni maaskofu, ila wanakusanyana ili wafanyeje? Wamsulubishe Yesu. Usimwamini mtu. Haleluya.
Amen.
Hata kama ana msalaba, hata kama ni mchungaji, hata kama ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni makuu makuhani, hawa makuhani hawa wanaotegemewa na jamii wanaenda kumsulubisha Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Yaani wamekusanyika makao makuu kwa kuhani mkuu ili kumsulubisha Yesu. Kwa sababu gani? Ametenda miujiza, amefungua watu kwenye vifungo vyao. Huenda na hawa kuna kuhani mmoja labda alikuwa ni wakala wa kuzimu, naye alikuwa na amemfunga mtu aliyefunguliwa na Yesu. Huenda ikawa hivyo. Kwa nini wakasirike? Kwa nini wamkasirikie Yesu anatenda miujiza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakasirikie kanisa? Kwa nini wakukasirikie wewe unayekwenda kanisani, unayeshinda vita? Ni kwa sababu gani? Unakwenda kutibuatibua uchawi wao. Haleluya. Unakwenda kuharibu nguvu zao za giza. Ndio maana wanakupinga usiende kanisani. Ndio maana ukitaka kwenda kanisani vita inaibuka. Ukitaka kwenda kufanya maombi vita inaibuka. Wanataka uendelee kufungwa kwenye nguvu za giza. Nataka nikwambie sasa, ukianza kuwasulubisha walie wasilie, waloge wasiloge, ni kufyeka majini yao, ni kufyeka vibuyu vyao, ni kufyeka madhabahu zao, ni kufyeka makuhani wao. Haleluya.
Amen.
Anasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Yaani wakafanya hila. Haleluya. Wale ni makuhani tunaowategemea, ila wanafanya hila juu ya kanisa, wanafanya hila juu yako wewe, wanafanya hila juu ya kanisa lako, wanafanya hila juu ya biashara yako, ili wakuue biashara, ili waue ndoto zako. Hao ni makuhani, ili waue kipaji chako. Hao ni wakuhani. Kama walivyomfanyia Yesu, watakushindwa na wewe. Wamemfanyia hayo Yesu. Haleluya.
Amen.
Hao ni wakuhani na wazee wa watu, wanafanya shauri namna ya kumkamata Yesu kwa hila na kumuua. Haleluya. Kwa hiyo watu siwaamini. Kuna watu unacheka nao na kula nao, lakini wanafanya hila namna ya kuangusha biashara yako. Kuna watu unakula nao, kuna watu wanajifanya ni wema kabisa machoni pa watu. Kuna watu wanajifanya wanaenda kanisani, kumbe mioyoni mwao ni vigagula. Wanafanya hila namna ya kukuangusha, wanafanya hila namna ya kukuua, wanafanya hila namna ya kukutegelea ulevi. Nataka nikwambie leo, ukianza kubomoa, usiangalie uso, usiangalie sura. Wewe ni kufyeka kuhani yeyote anayekutengenezea ilizi, anayekutegea ajali, ile kuhani aliyefunga ndugu zako, ni kufanya vita naye kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bila kucheka na mtu. Ehe, angalia mstari wa 67 mpaka mstari wa 57 pale mpaka 65. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 57 anasema, nao na hao walimkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Huyo ni kuhani, kumbuka, ni askofu huyo. Haleluya. Ni mchungaji huyo, ni shehe huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanamkamata Yesu wanampeleka kwa yule kuhani ambaye tunategemea tuombee. Haleluya. Tunategemea tutamkie baraka, tunategemea sadaka zetu azisogeze kwa Mungu. Kumbe yeye ndo ana fitina ndani yake, ana fitina huyo kuhani. Kwa hiyo huyo ni kuhani wa madhabahu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ana kitambi, hata kama ana gari, hata kama ana nyumba, hata kama anaheshimika, tambua ya kwamba kama ana hila ndani yake anatakiwa apigwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie uso. Anasema na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi aone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Wakatafuta ushuhuda wa uongo Nataka nikwambie, wakianza kuzusha maneno juu yako, usianze kujitetea, nenda kwenye maombi. Wakianza kukusingizia kwamba yule mchungaji ni Freemason, yule mchungaji ni mchawi, usianze kujitetea. Wewe ingia kwenye maombi, fyeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakianza sasa, wanasema unaenda kwenye kanisa la wachawi, nataka usianze kujitetea, unaingia kwenye maombi unafyeka. Nataka nikwambie, wanaotunga ushuhuda wa uongo ni makuhani hao, waliomsulubisha Yesu ni makuhani hao. Kwa hiyo usiangalie nyuma, usiangalie kulia wala kushoto, unaingia kwenye maombi. Wanataka wasulubishe biashara yako, usiangalie nyuma wala kushoto, unaingia kwenye maombi, usianze kujitetea wala kuogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Yaani wanatafuta kuua huduma, wanatafuta kuua kanisa, wanatunga uongo ili waue huduma yako, wanatunga uongo ili wakusingizie, ili huduma yako ife, ili biashara yako ife. Wanatunga ushahidi wa uongo, lakini wanaenda kanisani vile vile. Unaona ni watakatifu, wanaenda kanisani, wanaenda msikitini, wamejivika vilemba, kumbe wanatafuta ushuhuda wa uongo ili wakuue. Nataka nikwambie hivi, usicheke nao, ingia kwenye maombi, wala usiogope, wala usijitetee, usitafute yani mashahidi. Wewe unaingia kwenye maombi tu, wakuchafue sikuchafue, wakuharibie siku wasikuharibie siku. Wewe unaingia kwenye maombi, unasema Bwana teta nao wanaoteta nami, utoe ngao na kigao wapinge wanaotafuta uhai wangu, uwapige njia zao iwe utelezi. Ndio malaika Bwana akiwafuatia. Haleluya.
Amen.
Huyo ni Yesu. Makuhani tunaowategemea ndio wanaenda kutunga ushahidi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapo watu wanaenda kanisani ila wanatunga uongo. Yule mchungaji ni Freemason yule, ile kanisa ni la kichawi, wanatunga uongo. Nataka nikwambie, na Yesu alimkumba, yalivyomkumba Yesu sasa alinyenyekea ili akuokoe wewe mwenyewe, lakini sisi ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Yule nge anayetunga uongo, yule kuhani mkuu, yule kuhani wa kichawi, kuhani wa kipepo, kuhani ambaye anajifanya na dini, kumbe ni hila, naye anatakiwa akusanywe na yeye pamoja na wale wa giza, naye anakusanywa pale pale, anapigwa vipande vipande na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasoma mpaka mstari wa ngapi? Mpaka wa 65. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo mstari wa 65 anasema, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, na haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa nimesikia hivyo kufuru yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijiita mfalme wa Wayahudi. Yesu anajiita mfalme wa Wayahudi, anasema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Yule kuhani akasema sasa huyu anakufuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni kuhani ambaye tunategemea tuombee, tunategemea tupeleke sadaka pale ili zifike kwa Mungu. Yeye anaziwa fitina. Haleluya.
Amen.
Angalia kitabu cha Bwana Yesu asifiwe, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ili tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 ili tuingie kwenye maombi yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunahakikisha tunampiga kuhani wa madhabahu ya mateso. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Anasema hivi, hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Haleluya. Kwa hiyo tunapohubiri Injili, tunapohubiri ufufuo, tunapohubiri ukombozi, tunapohubiri uponyaji, wale waliowafunga, wale watu wanaoteseka, wanateseka sana, unatafuta namna ya kutuua. Nataka nikwambie hatufi wala hatufi, na huduma haianguki, wataanguka wao kwa jina la Yesu. Haleluya.